Tayib, munasaba wa aya hii, ay qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Nipi munasaba wa hii aya na juu ya mlango ya kwamba baadhi ya hadhihi al-umma ya'budu al-awthan? Anna fiha dalilan, ndani yake kuna dalil ala annahu sayakunu fi hadhihi al-umma, kwamba kutapatikana kwenye umma huu man yattakhidhu al-masajida ala al-qubur, yoyole watu ambao wanayajengea makaburi juu ya misikiti. Kama kana yafaluhu man kana qablahum, kama yule ambaye aliyekuwa akiyafanya waliokuwa akiyafanya wale waliokuwa kabla ya wao. Miongoni mwa faida hii aya, tahrimu ittikhadhi almasajid ala alquburi watahdhiru min dhalik, uharamu wa kuyajengea makaburi kwenye misikiti na kutahadharishwa jambo hilo. Liannahu yuaddi ila shirk, ni jambo ambalo la pelekea watu kwenda katika shirki. Jambo la pili, annahu sayakunu fi hadhihi al-umma, kutapatikana kwenye umma huu man yattakhidhu almasajida ala alqubur, watu ambao wanayafanya makaburi na kuyajenga misikiti kwenye makaburi kama walioyafanya wale waliotangulia min alyahudi wan nasara. Jambo la tatu, atahdhiru min alghuluwi fi salihin, kutahadharisha na kuchupa mipaka juu ya watu wema. Jambo la nne, anna ittikhadha almasajida ala alquburi min alghuluwi fi salihin, kwamba kuyafanya au kuyajenga misikiti juu ya makaburi hili ni jambo katika ghulu la kuchupa mipaka kwenye watu wema. Thumma istadalla bihadithi Abi Sa'id radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh qalu ya Rasul Allah alyahud wan-nasara qala faman akhrajah. Alipokea Abi Sa'id radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam qala latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mienendo ya wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi. Hadhwa alqudhati bilqudha, yani wataenda sambamba sawa sawa na lile nyoa la ule mkuki, yani ule mkuki nyuma yake kuwa kuna nyoa ili upate kunyoka vizuri na ukiurusha upate kwenda. Hadhwa alqudhati bilqudha, yani maana yake watawafuata mwendo hadi mwendo. Hatta law dakhalu juhra dhabbin, ay tasawwar, hatta law tusawira, lau ingewezekana ya kwamba wao wameingia kwenye tundu au shimo la mburukenge, pamoja na kwamba ni sehemu iliyobana, na wao pia wangeingia. Kwa nini? Lishiddati sulukihim au sulukikum tariqa man kablakum, yani kwa kuwa mnafuata zaidi mienendo na njia ya wale waliokuwa kabla yenu nyinyi. Qalu ya Rasulullah, masahaba wakauliza Mtume alayhi salatu wassalam, alyahudu wan nasara, bimaana tutafuata mienendo ya Mayahudi na Wanasara. Ay hum ahum alyahudu wan nasara alladhina nattabi'u sunanahum, wale ambao utafuata mienendo yao. Au tani alyahuda wan nasara, unawakusudia Mayahudi wan nasara. Qala faman, Mtume akasema ni nani kama si wao? Hii ni istifhamu inkari, ay faman hum ghaira ulaik, ni kina nani kama si wao? Hii hadithi alipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, na hii lafdhi ya Muslim. Maana ijmalio ya hii hadithi ayuha al-ahibba, yukhbiru sallallahu alayhi wasallam khabaran ma'nah, aelezea Mtume habari ambazo maana yake annahyu amma yatadhammanahu hadha al-khabar, katazo juu ya hili jambo ambalo linaambatana na habari hii. Anna ummatahu la tad'u shay'an, kwamba umma wake hautoacha jambo, mimma kana yaf'aluhu alyahud, katika mambo ambayo waliokuwa wakiyafanya Mayahudi na Wanasara, illa fa'alathu kullah, isipokuwa nao watayafanya. La tatruku minhu shay'a, hakuna kitu watakiacha, walau kana shay'an tafihan, hata ikiwa ni jambo ambalo la kipuzi. Wayuakidu hadha alkhabar bianwa'in min at-ta'kidat, na inakokotezwa habari hii kwa taakidi nyingi, kwa vitu vingi vya kutia mkazo. Wa hiya lamu almuti'ati lilqasam, nayo ni lamu ya kiapo, latattabi'unna, na nuni tawkid Latattabi'unna, mwisho wa wasfa mushabahatihim, kadhalika kuwa sifu au kutaja kufananishwa nao, biannaha kamushabahati qudhati sahmi lilqudhati lukhra, ay kana kwamba ni lile nyoa la yule mkuki kwa nyoa lingine. Thumma wasafaha, kisha akawasifu bima huwa adaqu fi tashabbuhi bihim, jambo ambalo ni daqiq katika kujifananisha nao, bihaithu law faalu shay'an tafiha, kwa namna ambavyo lau wakafanya jambo ambalo la kipuuzi, ghariba, jambo la kigeni, lakana fi hadhihi al-umma man yaf'aluhu tashabbuhan bihim, kungelipatikana katika umma huu mtu anayefanya jambo hilo kwa kujifananisha na wao. Munasabatu alhadithi lilbab, mnasaba gani wa hii hadithi ya Abi Said juu ya mlango huu? Anna fihi dalilan, ndani yake kuna dalil ala wuqu'i shirki fi hadhihi al-umma, juu ya kupatikana shirki kwenye umma huu. Liannahu wujida fi al-umami qablana, walipatikana kwenye umma zilizokuwa kabla yetu. Wakiwa yakunu fi hadhihi al-umma, na kutapatikana katika umma huu man yaf'aluhu ittiba'an lahum, yeyote anayefanya hivyo kwa kuwafuata wao. Ma yustafadu min alhadith, miongoni mwa fawaida alhadithi, wuqu'i shirki fi hadhihi al-umma, kwamba shirki ni yenye kupatikana kwenye umma huu, taqlidan liman sabaqaha min al-umam, kwa kuiga waliotangulia miongoni mwa umam. Alamun min alami nubuwatihi, alama miongoni mwa alama za utume. Haithu akhbara bidhalika qabla wuquihi fawaqaa kama akhbar, kwa kuwa ameelezea jambo hili kabla halijapatikana, kisha likapatikana kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, atahdhiru min mushabahati alkufar, twatahadharishwa juu ya kujifananisha na makufar. Jambo la nne, atahdhiru mimma waqaa fihi alkufar, twatahadharishwa na lile jambo ambalo wamelifanya au wamelizama ndani yake makufar, ikiwemo shirki billahi wa ghairi mimma harrama Allahu taala, katika mambo aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ba'da dhalika alitaja riwaya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, hadithi ambayo ilipokewa na sahabi Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, wa hadha alhadithi inda Muslim. Na Thaubani ni Thaubani ambaye alikuwa ni maula wa Mtume alayhi salatu wassalam, akasuhubiana naye na kulazimiana naye na akaishi baada ya Mtume kufa Sham, na alikufa sehemu au mji wa Hims mwaka wa 54 Hijiria. Asema Thaubani radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, inna Allaha zawali al-ard faraaitu mashariqaha wa magharibaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenionyeshea ardhi nikaona mashariki, amenikusanyia ardhi nikaona mashariki na magharibi. Wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuya li minha, na hakika umma wangu utafika ufalme wake na umiliki wa ardhi hiyo, zile sehemu ambazo nimeziona kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nimepewa khazina mbili, alkanzaini, nyekundu na nyeupe. Wa inni sa'altu rabbi, na mimi nilimuomba Mola wangu, li ummati alla yuhlikaha bisanatin bi'ama, asiwaangamize kwa mara moja kwa janga au kwa njaa au kwa adhabu. Wa alla yusallita alaihim aduwan, na asiwasaliti adui, min siwa anfusihim, mtu ambaye asiyekuwa nafsi zao. Fayastabiha baidhatahum, ay akawatawala akawamaliza. Tayib, qal wa inna rabbi, na hakika Mola wangu, qala, amesema, ya Muhammad inni idha qadaytu qada'an fa innahu la yurad, nikishapitisha jambo huwa halirudi. Wa inni a'taituka li ummatika alla uhlikahum bisanatin bi'ama, mimi nimekuitikia dua yako na haja yako ya kwamba sitoangamiza umma wako kwa janga au kwa njaa kwa mara moja. Wa alla usallita alaihim aduwan min siwa anfusihim, na sitowasaliti adui ambaye si nafsi zao. Fayastabiha baidhatahum, akaja kuwamaliza na kuwalemea na kuwafarikisha. Walau ijtamaa alaihim man biaqtariha, na lau hata wakajumuika watu walioko pembezoni mwa ardhi. Hata yakuna ba'dhuhum yuhliku ba'dha, mpaka itafika wakati baadhi yao wakawa wanaangamizana.
Na wayasbi ba'dhuhum ba'dha, na wakitekana mateka baadhi juu ya baadhi. Hii hadithi kadhalika alipokea al-Imam al-Barqani katika sahihi, na amepokea ziada, wa innama akhafu ala ummati al-a'immata al-mudhillin, nachoogopea umma wangu ni viongozi ambao wenye kupotosha. Wa idha waqa alaihim as-sayf, na ikishaanguka kwao panga, bimaana wakishaanza kupigana wao kwa wao, lam yurfa ila yaumi alqiyama, haitoinuliwa, vita havitosimama mpaka kiyama itakaposimama. Wala taqumu saatu, wala qiyama haitosimama hatta yalhaqa hayyun min ummati bilmushrikin, ay mpaka kupatikane kabila katika umma wangu wataungana na washirikina. Wa hatta ta'buda fi'amun min ummati al-awthan, na hata kupatikane kundi la watu vile vile waabudu wathan kwenye umma wangu. Wa innahu sayakunu fi ummati, na hakika kutapatikana katika umma wangu kadhabuna 30, watu waongo 30, kulluhum yaz'umu annahu nabiyun, wote wanadai kwamba ni manabii. Wa ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di, na mimi ndiye mtume wa mwisho, hakuna nabii baada yangu mimi. Wala tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaq, na hakutoacha kupatikana kundi kwenye umma wangu lenye kwenye katika haki, mansuratan, na lenye kunusuriwa, la yadhurruhum man khadhalahum, haitodhuriwa na yule ambaye aliyewadhalilisha, wala man khalafahum, wala aliyewakhalif, hatta yati amru Allahi tabaraka wa taala, mpaka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala itakapo simama, bimaana qiyama. Maana ijmali ya hii hadithi, hadha hadithun jalil, yaqulu Sheikh Salih hafidhahullah, hii ni hadithi tukufu, yashtamilu ala umuri muhimmatin wa akhbarin sadiqa, ambayo ndani yake imefungamana na mambo muhimu na habari za uhakika. Yukhbiru fiha as-sadiqu al-masduq, aelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam anna Allah subhanahu jamaa lahu al-ardha, kwamba Allah tabaraka wa taala amemkusanyia ardh, hatta absara ma tamlikuhu ummatuhu min aqsa al-mashariq, mpaka akaona zile ardhi ambazo watakazozimiliki sehemu za mashariki na magharibi, ila aqsa al-maghribi al-mashriq. Wa akhbara annahu u'tiya al-kanzain, na akaelezea kwamba amepewa kanzi mbili au khazina. Fawaqa kama akhbara, na mambo haya yametokea kama alivyoelezea Mtume. Faqad hazat ummatuhu mulkai Kisra wa Kaisar, kwa hakika awali Uislamu ulifika kwenye ufalme wa Kisra na Kaisar, maliki Rumi na Faris. Fihima min aldhahabi walfidda waljauhari, wakapata zile mali ambazo wanaozimiliki dhahabu na fidha na zile mali za thamani. Wa akhbara annahu saala rabbah liummatihi, akaelezea kwamba alimwomba Mola wake akaombea umma wake, alla yuhlikahum bijadbi amin, asiwaangamize kwa ukame kwa mara moja, wala yusallita alaihim aduwan min alkuffar, wala asiwasalitie adui katika makufar, yastaula ala biladihim, kutawala miji yao, wayastasilu jamaatahum, na kung'oa jamaa yao au kuwafarikisha. Wa anna Allaha a'tahu almas'alatu alula, na Allah amemwijitikia mas'ala ya kwanza, wa a'tahu almas'ala athaniya, na akawapa mas'ala ya pili, madamat alumma, lakin hilna sharti madama umma mutajannibatan lilikhtilaf, utajiweka mbali na ikhtilaf, watafarruq watanahuru fima bainaha, na wao kunyafurana na kufarikiana baina wao. Faidha wujida dhalika, yakipatikana hayo, sallata alaihim aduwahum min alkufar, atawasalitisha na adui wao kutoka makafiri. Waqad waqaa kama akhbara, na lilitokea kama alivyoeleza Mtume, hinama tafarraqat lumma, umma ulivyotengana. Watakhawafa sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi khataru lumara, na akawatia hofu umma wake khatari ya viongozi na ulamaa ambao waliopotea wenye kupoteza. Lianna nnasa yaktuduna bihim fi dhalalihim, kwa kuwa watu watawaiga kwenye upotofu wao. Wa akhbara annaha idha waqa'at alfitna, akaeleza kwamba fitna ikitokea kwenye umma, fa inna dhalika yastamiru fiha, itaendelea ila yaumi alqiyama. Na yote haya yametokea kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kuanzia fitna ya mauaji ya Uthman na yaendelea mpaka leo hii. Wallahu almusta'an. Insha Allah narakum ala khair. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka Wa natubu ilaik wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.